Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na mwanasoka huyu mchambuzi Wilson Oruma, mzee wa Jambia. Tunakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni kwamba Wilson bwana yuko hapa airport na kwenda kutazama mchezo wa Simba na Yanga huko Algeria, ambapo Young Africans anakwenda kuvana na MC Alger, lakini pia kwa upande wa Simba dhidi ya Constantine. Mimi ni Betha Mswaga, tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Namna ya kufanya ni www.pmbet.co.tz. Kaka, mambo vipi?
Uko poa?
Niko freshi, niko vizuri.
Uko vizuri?
Naona tayari safari ime nini wanasema?
Mbona? Eh?
Eh? Safari imewadia, jambo limeiva.
Eh, jambo limeiva. Ah. Ah.
Bwana, unakwenda Algeria. Ndio, niambie kwanza katika timu hizi mbili Simba na Yanga, tuanzie kwa upande wa Simba. Ni kweli unakwenda kukutana na mpinzani wa namna gani?
Oh, Constantine ni mpinzani mgumu. Ah, mpinzani mgumu. Constantine ni mpinzani mgumu. Yes, ni mpinzani mgumu kwa sababu anafanya vizuri kwenye ligi, lakini pia kitu cha kuvutia zaidi, mechi yake ya kwanza alikwenda kushinda away. Alikwenda Tunisia dhidi ya CS Sfaxien. Ameshinda kwa ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo hivi vyote vinakuambia kwamba hii ni timu bora na ni timu ngumu. Simba alianza vizuri nyumbani niseme, ingawa ushindi ule watu wanaozungumza ushindi kiduchu na jini katoka, lakini mganga hoi.
Hoi.
Yes, lakini tunasema aliyekula kala japo kipande cha mhogo.
Na wenyewe na Simba nasema captain nilimsikia anasema kuna wakati lazima punda afe ili mzigo ufike.
Mzigo ufike. Kwa hiyo mnyama ameanza vizuri na alama tatu, lakini tusiangalie scoreboard, tuangalie the performance ya kiwanjani, si ndio? Performance haikuwavutia wengi. Wachezaji wanajua, Fadlu anajua, sio? Na performance ile ilikuwa ni nyumbani dhidi ya Bravo. Bravo ambaye kwenye kundi anaonekana kama ni timu kibonde, si ndio? Yes, ingawa alisurprise wakati anamfunga Lupopo home and away, lakini watu wengi wanamuona kama ni timu kibonde. Sasa kama dhidi ya timu kibonde performance ilikuwa ni ile, vipi dhidi ya Constantine ambaye anaonekana kama anaweza hata kuongoza hili kundi, si ndio? Kwa hiyo ni mechi ngumu ambapo Simba kunahitajika improvement ya hali ya juu sana. Kitu kizuri kwao ni kwamba performance haikuwa pale, lakini principles kwa maana kanuni za ushindi za Fadlu bado ziliendelea kuwa pale, si ndio? Kwa hiyo kinachotakiwa kubadilika ni performance tu za wachezaji, si ndio? Performance zile ambazo wengi tumeziona msimu huu, umeelewa? So Simba wanapaswa kuleta A game na pengine wanapaswa kucheza mechi bora zaidi kuliko mechi yoyote ambayo wamewahi kucheza msimu huu ili kustand a chance ya kumfunga Constantine nyumbani. Fadlu kwenye CAF msimu huu ameonyesha namna ambavyo yuko flexible, si ndio? Anaweza kubadilika kwenye nyakati zote. Tumeona alivyocheza na Tripoli away. Timu ilicheza very pragmatic, si ndio? Lakini ilikuwa ni mazingira ya ugenini. Alivyokuja mechi ya nyumbani, timu ilibadilika. So that shows kwamba huyu ni kocha ambaye anaweza kubadilika kulingana na kile ambacho mpinzani anaweza akaleta. So to me natarajia performance bora zaidi ya Simba kuliko ile ambayo tumeona kwenye mechi dhidi ya Bravo.
Bravos.
And I hope kwamba Simba hawawezi kuniharibia rekodi yangu kwa sababu mimi nikisafiri sijawahi kupoteza.
Ukisafiri na Simba, ukisafiri na timu gani?
Nikisafiri, yani rekodi yangu sasa hivi nikisafiri na timu yoyote ya Tanzania haijawahi kupoteza.
Haijawahi kufungwa. Bwana wewe.
Unaelewa? Haijawahi kupoteza. Yeah, so I hope jana nilikuwa na chat na Aishi, nilimueleza kwamba bwana we, rekodi yangu unaijua. Sio, na mimi niko kwenye hii safari. Kwa hiyo I hope mtanilindia hiyo rekodi yangu.
Kwa Aishi kapeleka taarifa kwa wachezaji wenzie.
Anapaswa kuipeleka na kwa sababu pia wengi nitakutana nao, nitawaambia face to face kwamba jamani, Na unajua mostly ya hawa wachezaji wengi pia nakutana nao kwenye safari za national team, umeona.
Safari.
Kwa hiyo rekodi yangu pia wanaifahamu, kwa hiyo nitawakumbusha.
Sawa sawa. Na ni kweli kundi la Simba ni gumu kama ambavyo kocha Fadlu Davids anazungumza?
Ni kundi gumu, ni gumu kwa sababu kwenye hili kundi CS Sfaxien tayari wameshakuwa mabingwa, nafikiri two times, wamefika finali two times, si ndio? So timu kama hii ukija kwenye haya mashindano inakuja kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Constantine ni bingwa wa Algeria. Sasa unajua Algeria ni ligi namba 1 kwa ubora Afrika. So ukiwa na timu kama hiyo ambayo inaweza kuwa bingwa mbele ya Belouizdad, MC Alger, USM Alger, it tells you kwamba hii ni timu bora na wameonyesha walivyoenda kushinda away dhidi ya Sfaxien. Umeelewa?
Sawa sawa.
Simba huku wanaona kama wao ni bahati mbaya, yani kwenye shirikisho Simba wanaona ni bahati, wameteleza, si ndio?
Bahati mbaya, wameteleza tu. Ehe.
Wana belong kwenye ile elite club competition kwa maana ya CAF Champions League, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuona kwa Simba, Constantine, Sfaxien, Bravo namna alivyo surprise kumfunga Lupopo home and away.
Ndio.
Walivyomfunga Costa wengi hakustuka, lakini alivyompiga Lupopo home and away akashtua wengi.
Kuchoka.
So ni kundi gumu
Ni timu gani ambayo unaona inaenda kuisumbua Simba?
kwenye hili kundi. Mechi za away always ni ngumu. Yes. Kwa hiyo nategemea tu mechi hii ya Constantine itakuwa ngumu. Mechi ya Sfaxien Tunisia itakuwa ni ngumu. Yes. Unajua football ya Afrika unapaswa kuwa mkali nyumbani. Kwa hiyo nategemea Simba nyumbani apate maximum point kwa maana ya pointi 9, alafu aki negotiate point yote moja ugenini, nafikiri inaweza kutosha kwa Simba kuvuka.
Sawa sawa. Ni tahadhari gani ambayo kocha pengine anatakiwa kuwa nayo makini hasa hasa ukizingatia mchezo wa mwisho? Sawa, amepata ushindi lakini performance haikuwa katika kiwango bora. Nini ambacho anatakiwa kuwa na tahadhari nacho kocha Fadlu Davids?
Nafikiri kubwa nimeangalia Constantine, nimeangalia mechi yao na Sfaxien, afu juzi kati hapo walicheza mechi ya ligi. Mechi ile pia niliangalia. They are so good kwenye flanks wale Constantine. So it's like ukicheza nao wata overload au wata kudrag kwenye upande mmoja, unaweza kuona mpaka wachezaji 6 7, so wanakuingiza kwenye huo mtego, alafu wanafanya quick switch, watabadilisha mpira kwenye flanks, wanategemea sana fullbacks zao. So hey, watu ambao wanacheza pembeni, na hapa sizungumzii wale mafullback Shomari na Zimbwe, si ndio? Nazungumza pia watu ambao watawasaidia kwenye hayo maeneo, kwa maana mawinga ambao wanacheza kwenye hayo maeneo. Anaweza kuwa Kibu, anaweza kuwa Mutale, si ndio? Lazima muhakikishe wanatoa support kubwa kwa mafullback, si ndio? So nategemea at times Simba inaweza kuzuia hata na back six, kwa maana watu sita nyuma, si ndio? Kufanya defense ya watu wanne iwe ndani sana, alafu labda Mutale na Kibu wao ndo waact kama ni mafullback the moment Simba inazuia, si ndio?
Sawa.
So wanapaswa kuwa makini sana na flanks hawa jamaa, they are so very good kupiga, wanapiga hizo cross, wako vizuri sana kwenye aerial balls, kama ambavyo unafahamu timu za Kiarabu walivyokuwa wazuri kwenye aerial balls, sio? Kwa hiyo kuzuia cross, lakini kuwa makini kwenye box, nafikiri they will come good.